Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza bwana hapa kuposti hii ni video ambayo bwana inamuonesha katika mwonekano fulani hivi mzuri pendeza, kama ambavyo kawaida Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kiukweli ni stara mwanzo mwisho, ni stara mwanzo mwisho. Ni mambo ya baya, ni mambo ya hijabu mwanzo mwisho, naona bwana. So watu wengi pia wanazungumza kuhusiana na hizi miwani za Zuchu. Miwani za Zuchu bwana ni mikubwa kweli kweli. Miwani za Zuchu ni mikubwa kweli kweli na anazipenda, maana kila posti yake ambayo anakuwa ni posti basi hizi miwani lazima awe nazo. Unaona bwana, hizi miwani lazima awe nazo. Ni wanasema mtu ambaye amezoea kuvaa miwani kuvua inakuwa kwao, yani kuvua kwao inakuwa ni kazi, kwa sababu mara nyingi ambaye amezoea miwani akizungumza na mtu labda face to face bila miwani anakuwaga na aibu. Kutokana na experience ya watu wachache ambao nishawahi kukaa nao, wakasema kitu kama hicho kwamba miwani sometime wanapendelea kuvaa watu ambao yani ukimkuta mtu ambaye ni addicted kwenye miwani hawezi kuzungumza na mtu pasipo kuvaa miwani, anakuwa anaona aibu. Unaona bwana, anakuwa anaona aibu, kwa anakuwa ana lose confidence, lakini akishavaa miwani anahisi umuoni, kwa hiyo anafungua. Ila Tanzania bana, sijui wana saikolojia, sijui wa Tanzania, sijui wa nani. Sasa akivaa miwani maana yake anahisi wewe umuoni, kwa hiyo anakuwa huru katika swala zima la kuzungumza. So Zuchu ndo hivyo, mara nyingi amekuwa akionekana na hizi miwani zake, lakini pia stara kiukweli Zuchu anazingatia sana stara. Zuchu anazingatia sana muonekano katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Zuchu umebadilika kabisa, japo watu wanasema, wanasisitiza kuwa muonekano mzuri usiwe tu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, bali iwe ni kila siku. Japo sasa watu wanasema kwamba kutokana na kazi ya Zuchu, muziki, sanaa ya muziki, hauwezi kwenda kupiga show umevaa baya, hauwezi kwenda kupiga show umevaa hijabu. Lazima uvae nguo fulani hivi za kufurahisha mashabiki. Lakini mimi nikawa najiuliza tu swali jepesi kwamba je, ina maana hawapo wasanii ambao wanapiga show kwa wamevaa nguo fulani hivi ambazo ni za kujistiri stara? So ndio hivyo. Kwa upande wa Zuchu kiukweli ana upiga mwingi sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mavazi kwa upande wa mavazi. Nitakusogezea maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini. Kajistiri ni mwanamke kabisa wa kuolewa na kaka yetu. Anasema kwamba kajistiri ni mwanamke kabisa wa kuolewa na kaka yetu. Anasema kwamba au nyie mnaonaje? Naona bwana kwamba Zuchu kajistiri safi na ni mwanamke safi kabisa ambaye anafaa kuolewa na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba filter tu za mbeba huyo. Anasema kwamba ila hana uzuri wowote. Yakaja akasema wewe tumia pia. Huyu akaja akasema kwamba wewe una uzuri gani? Anasema usikosoe uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba kwani wewe ni mzuri basi olewa. Yakaja akasema pia kwamba wacha wivu mpumbavu wewe. Anasema kwamba ndo maana unafokolewa na vibabu vya kizungu. Wanamjua sijui. Yakasema pia kwamba haya tuoneshe uzuri wako wewe uko wapi? Kwa sababu kwamba sema mnajuana nyie ambao sio wazuri mwenzako mpaka mnafanana. Yakaja akasema pia kwamba chuki ni hatari mno. Ukiwa na chuki ni kitu kimoja kibaya sana. Yakaja akasema tunaomba picha ambayo hana filter, alafu hapo ndipo tuanze kumsifia. Yakaja akasema wewe weka ya kwako tuone, kama unataka kama utakuwa mrembo. Naona bwana, so hapo anamwambia kuwa kama anahisi Zuchu anatumia filter basi na yeye atumie ili watu waone kama atakuwa mrembo. Yakaja akasema turiza komwe huko. Yakaja akasema kuja unitulizie. Yakaja akasema wacha kushobokea comment za watu, mbuzi wa hedi wewe. Yakaja akasema kondoo wewe, natumia bando lako kwani? Yakaja akasema haya, bando lako kwenye comment yangu umefuata nini? Kwa sababu kwamba nataka uposti na hiyo filter halafu utokee mrembo kama Zuchu, pumbavu.
Yakaja akasema Ramadhani kisha tunarudi kule kule kwenye vichuchu. Yakaja akasema kwa sababu hawezi kwenda kwenye show kuimba nyimbo za mapenzi na nguo za stara. Kwa sababu kwamba hata wewe ukivaa vichupi pia utapendeza zaidi yake. Yakaja akasema okay, akaweka emoji za kunyosha mikono juu kwamba bwana Zuchu hawezi kwenda kwenye show. Akawa anaimba huku amevaa nguo za stara, anaimba nyimbo za mapenzi. Nadhani inawezekana eh? Hamna msanii ambaye anavaga nguo fulani za stara alafu ana sema tu kwa vile mimi akasi kariri majina, lakini wapo ambao wanaimba nyimbo za kidunia tu hizi, kwa sababu kwenye Bongo Flava sidhani. Hapa Tanzania wote wanavaga hivyo hivyo vichupichupi. Kwa hiyo duniani huko mimi nadhani wapo ambao wanaimba nyimbo za kawaida na wanavaa stara na bado wanakuwa ni vipenzi vya watu. Huyu akaja akasema kwamba mwenye matusi yake ya nguoni leo hii yuko kwenye stara. Yakaja akasema na hajali yani, kwa sababu kwamba hujawahi kosea toka ulivyozaliwa mpaka sasa, ajali kazini bwana. Kwamba bwana yale matusi ambayo Zuchu aliweza kusema hata mpe nini sijui, anasema kila mmoja waga anakosea. Ndio maana hata Yesu kwenye alipokuwa hapa duniani akifanya kazi yake kuna mwanamama nadhani alikuwa ni kahaba sijui. Kuna watu ambao wakasema bwana huyu ni hafai kabisa, huyu anatakiwa apigwe mawe huyu. Lakini Yesu akasema bwana, kama wewe hujawahi kukosea ndio wewe wa kwanza kunyanyua jiwe mpige huyu mama. Lakini kila mmoja alirudi nyuma kwa sababu wote, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu chini ya jua, wote wanakosea. Unaona bwana.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.